Vingine ambavyo tunavishuhudia siku ya leo ambavyo alikuwa akitumia kuboresha kazi zake, lakini mashuhuda leo majira ya asubuhi punde tu baada ya kufungua biashara yake. Tukio la Shedrack si la pekee kuwahi kutokea. Wasanii, wanasiasa wa upinzani na wanaharakati wa haki za binadamu nao wanadaiwa kutekwa. Baadhi hawajasikika tena, huku wengine wakirejea wakiwa na majeraha makubwa.
Alia, nisaidie nisiweze kutembea. Wakaanza kunipiga tena na mabapa ya upanga. Bapa ya upanga linauma sana.
Juni mwaka jana, Edgar alitekwa jijini Dar es Salaam na watu anaodai kuwa walikuwa polisi. Anadai kuwa alilengwa baada ya kushiriki katika mgomo wa wafanyabiashara kupinga sera za kikodi.
Napigwa, nikaanza kuburuzwa na buruzwa, nikakokotwa mpaka ndani ya msitu huko. Baada ya muda wale wawili tulioacha kwenye gari, baada ya muda tukasikia kama komandi imetoka kule kwenye gari kule chini, piga chuma. Ndio ile nikapigwa risasi ya kichwa iliyoingia hapa ikaja kutoka hapa. So nilichojisikia ni
Edgar ameeleza kuwa amepata nafuu, lakini mateso aliyoyapitia yameacha hofu na mashaka juu ya nafasi ya wengi kukosoa mamlaka. Wanaharakati wanasema matukio haya yanazua hofu kwenye jamii.
Wanaposhauri wakaona labda mwenzao mmoja amepotea kwa sababu aliandika, walishauri.